Naitwa Dr. Angela Paul Muhozya, ni daktari bingwa wa dawa za usingizi na wagonjwa mahututi katika taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, lakini pia ni mkurugenzi wa upasuaji katika taasisi ya Moyo. Taasisi ya Moyo tumekuwa tukitoa huduma hizi za upasuaji wa moyo kwa ufanisi mkubwa katika kipindi hiki cha zaidi ya miaka 7, na tumekuwa tukihudumia wananchi wote wa Tanzania kutoka mikoa mbalimbali. Na kwa sasa kama taasisi tumeamua kufunguka zaidi na kuvuka mipaka ili kuweza kutoa huduma zetu sehemu mbalimbali. Tuna ratiba ndefu ambayo itakuwa ikihudumia nchi jirani za Afrika Mashariki na Mashariki ya Kati, na tunategemea kutoa huduma hizi kwa sababu tunajua katika Afrika Mashariki na Mashariki ya Kati, taasisi ya Moyo ndio taasisi pekee ambayo inatoa huduma hizi kwa kiwango kikubwa, kwa ufanisi wa kimataifa, lakini pia kwa namba kubwa sana. Na tumekuwa tukizitoa huduma hizi hapa, lakini tumekuwa tukipokea wagonjwa wachache ambao wamekuwa wakija katika taasisi kutoka nchi mbalimbali, nchi za jirani. Tumeona kwamba ni muda mwafaka wa sisi kwenda na kuzitangaza hizi huduma kwa hizo nchi ili tuweze kuwahudumia wagonjwa wa Afrika. Zamani wagonjwa walikuwa wakifikiria tu kwenda nchi kama India na Afrika Kusini, lakini kwa huduma ambazo zinatolewa katika taasisi ya Moyo ambazo ni huduma za kimataifa, tumeona sasa ni wakati wa kuweza kutoa huduma hizi katika nchi yetu. Wiki ijayo timu ya wataalamu watatu kutoka taasisi ya Moyo tunategemea kuelekea Komoro kwa ajili ya maonyesho na kutoa huduma za moyo ambazo zitakuwa zikitolewa pale kwa muda wa siku 10, tukiitangaza taasisi, tukitangaza ni huduma gani tunazitoa kwa wananchi wa Komoro. Lakini pia zaidi ya hiyo tutategemea kuandaa kambi kubwa ya upimaji na pia kuweza kuandaa wagonjwa ambao watahitaji matibabu ya moyo katika taasisi ya Moyo mwakani mwezi wa pili. Na pia tunategemea kwenda nchi mbalimbali. Nafikiri tumewasikia viongozi wakiongea. So katika mwaka ujao taasisi ya Moyo tutakuwa tukienda sehemu mbalimbali. Tutaenda Malawi, tutaenda Zambia na nchi nyingine. Kwanza kabisa kutangaza taasisi ya Moyo kwa zile huduma ambazo tunazitoa, lakini pia kufanya kambi hizi za upimaji na kutoa huduma za moyo katika nchi jirani. Lakini hiyo pia tutaendelea kutoa huduma hizi pia kwa wananchi wa Tanzania. Kwa tunasambaza na kutanua wigo wetu, lakini pia huduma zinaendelea kuboreshwa katika taasisi ya Moyo. Kama ambavyo tunajua sasa hivi huduma zote za dharura na huduma zote za matibabu ya moyo zinapatikana katika taasisi ya Moyo, na tuna huduma ambazo zinapatikana sasa hivi kwa masaa 24. Tuna kitengo ambacho kinahudumia wagonjwa kwa masaa 24 ili kuweza kutoa huduma kwa wakati, lakini pia kwa ufanisi mkubwa.
Mimi naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni mkurugenzi mkuu wa taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete. Taasisi yetu ya Jakaya Kikwete imeendelea kukua kwa kasi sana. Taasisi hii imekuwa ni taasisi bora Afrika Mashariki na Kati, lakini ni moja ya taasisi kubwa inayotoa matibabu ya moyo ya tiba pamoja na upasuaji nchini Afrika. Sisi kama taasisi tumeendelea kujipanga na sasa hivi taasisi zaidi ya kuwahudumia wananchi hapa Tanzania kama hivi mnavyojua, hivi karibuni nilisema kwamba taasisi yetu inawafuata wananchi pale walipo. Tuna mpango wa kwenda kuhudumia zaidi ya mikoa 15 kuwafuata wananchi pale walipo, lakini tunakuwa tunatoa ujuzi kwa madaktari wetu wa hospitali za rufaa za mikoa mbalimbali. Tumeshaenda Geita, tumeshaenda Mwanza, tumeshaenda Arusha na tumeshaenda Pwani, na tumehudumia zaidi ya wagonjwa 3,000, na katika hao wagonjwa karibu 382 tumewaleta hapa taasisi ya moyo wakiwa na shida mbalimbali. Lakini sasa hivi tumetoka sasa na tunataka kwenda nje ya nchi ya Tanzania. Moja ni kuongeza kama anavyotaka au kama sisi tunavyotaka rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan alivyosema kwamba taasisi zetu sasa zijiimarishe katika ile medical tourism. Sasa hivi taasisi ya Jakaya Kikwete tunakwenda nchini Komoro, madaktari wetu watatu wataondoka kama alivyosema mkurugenzi, na kule Komoro tutaenda kueleza ni huduma gani sisi tunazozitoa katika taasisi hii.
Watu wengi wa nje labda hawajui, hasa wale wa Komoro walikuwa hawajui ni kipi kinachofanyika hapa Jakaya Kikwete. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha zile huduma, lakini vile vile tutaenda kufanya kambi maalum ambayo tunategemea itafanyika mwezi wa pili nchini Komoro. Nimeongea karibuni wiki ijayo katibu mkuu wa Wizara ya Afya Zambia pamoja na daktari bingwa wa hospitali ya Zambia ambaye ni mkurugenzi watakuja kusaini MOU na taasisi yetu, kwanza kuwasaidia wao kufundisha, lakini wanataka baadhi ya wagonjwa wao ambao walikuwa wanawapeleka India waje waweze kupata matibabu hapa. Vile vile tunakwenda Burundi, tutakwenda Zaire, kwenda yote kwa ajili ya kutoa hiyo huduma ya moyo, lakini wagonjwa kutoka Burundi na Zaire nao watakuja hapa kuweza kupata huduma ya matibabu ya moyo. Kwa hiyo tumejipanga kwa kiasi kikubwa sana, na hii italeta mambo mengi, italeta tija nyingi hasa kwenye watu wanaoishi hapa, wenye mahoteli watapata wateja. Vile vile baadhi ya wagonjwa watapenda kwenda kuangalia mbuga zetu za wanyama. Kwa hiyo taasisi mnavyoona inatoa mambo mengi zaidi tu ya matibabu, lakini na utalii vile vile wa kimatibabu utaweza kufanyika. Kwa hiyo tumejipanga kwa mambo mengi, ningependa tu kuwajulisha wananchi. Vile vile taasisi ya moyo kutokana na ufinyu, serikali imeipa hospitali ya Dar Group iliyoko kule Temeke. Sasa hivi ile hospitali ya Dar Group imekuwa ni ya taasisi ya moyo ya Jakaya. Kwa hiyo wagonjwa wa kanda ile ya Temeke badala ya kuja kutembea mbali kabisa, tunaomba waende kule waweze kupata huduma, kwa sababu madaktari wote wa moyo wako kule, wataendelea na huduma zote zilizokuwa zinafanyika pale zitaendelea kusimamiwa na taasisi yetu ya Jakaya Kikwete. Kwa hiyo tunaomba wagonjwa waende kule Dar Group ili wote wasijazane hapa, kwa sababu wengi wanakuwa ni wengi sana na nafasi.
Agnes Kuhenga ni mkurugenzi wa fedha na mipango. Napenda kutoa taarifa kwamba tutaendelea kutoa huduma za afya kwa wananchi wa hapa Tanzania, lakini pia na nje ya nchi. Na kuhusu taratibu za malipo, tutakuwa tunalipia kwa kutumia kadi za bima kwa maana ya bima ya taifa ya afya, lakini pia kadi za Visa. Lakini pia tutapokea pesa taslimu. Kwa watu ambao wanatibiwa nje ya nchi, pia tunapokea currency tofauti tofauti kama dola au euro. Pia tunalipia kwa kutumia kadi za Visa na international insurance. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba huduma za malipo zinaendelea vizuri na kila Mtanzania apate huduma bila usumbufu.